Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa fi alhadithi sahih qala sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa wakad amartukum bi, sijaacha kitu nyinyi kwenu nyinyi masahaba, kwenu nyinyi Waislamu, kinachokukurubisheni kwa Allah ila nikuonyesha njia yenu ili mfate kukurubia na mwende peponi. Wama taraktu shay'an yub'idukum anillahi, na sikuacha kitu ambacho kinakuwekeni na mbali na Allah, mkikifanya kitu hicho mnakuwa mbali na Allah, illa wakad nahaitukum anhu, ila niliwakataza. Dini imekamilika, dini imekamilika, wallahi dini imekamilika, hakuna, haihitaji ziada, hahitaji punguzo. Ili dini hii imekamilika katika kila kona. Huyu ni nani? Rasulullah. Hebu sikiliza Allah anasemaje, asema mashara almu'minin alkiram, enyi jumuiko la waumini watukufu, lakad akmala Allahu lilumma dinaha, Mwenyezi Mungu ameikamilisha kwa umma huu dini yake, waradhiyahu wa atamma bihi ni'matuhu, na pia Mwenyezi Mungu ameiridhia neema dini hii na akatimiza neema zake, dini imetimia ala ibadihi, juu ya waja wake. Aya inayokuja iliteremka katika viwanja vya Arafa. Aya inayokuja ya kukamilika kwa dini iliteremka katika viwanja vya Arafa. Ni vyema tungerikaa waumini kwa swafu, sio hivyo tulivyokaa kama tuko kwenye muhadhara. Hii ni siku ya Ijumaa, naomba mistari watu wakae wamejipanga, wale vijana wa skuli wote kule, watu wote waje mbele huko. Ya jamaa, si muhadhara huu, ni khutba. Watu wote tunatakiwa tuwe hadhiri kote huku kujai, sio upande mmoja, mistari kama tunaswali. Naam, yakulu azza wa jalla, alyawma akmaltu lakum dinakum, hii leo nimekamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza neema zangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum lislama dina, na nyinyi Waislamu nimeiridhia hii dini yenu kuwa ndo dini, nimeiridhia mimi, nina ridhaa nayo. Allah ndiye anayesema. Hawa unakuja leo kuleta mambo yako unaitoa wapi? Hivyo unavyovileta wewe, hawakuona walivyotangulia? Waliotangulia hawakuona? Hapana, bali hiki ulichofaradhishiwa wewe na suna zilizopo hata kuziendea zenyewe unapata tabu, huzitekelezi. Ya nini unakwenda mpaka kufuata jambo ambayo hayako katika dini? Wahina yaqulu sallallahu alayhi wasallam fa innahu man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira. Mtume alikuwa anawaambia masahaba, atakayeishi umri mrefu, ndo sisi, umri mrefu ina maana zama zinazokuja ataona ikhtilafu nyingi. Fa alaikum bisunnati, wakati huo jilazimisheni na mwendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdina min ba'di tamassaku biha wa adhu alaiha bin nawajiz. Jamani ye masahaba, wakati huo mshikamane na suna zangu, hakika ya kushikamana na suna zangu, mzichukue kwa meno ya magego, msiziachie, msiziachie. Kisha Mtume akatahadharisha, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala, epukeni sana yanayozuliwa katika mambo. Kila kinachozuliwa katika dini ni dhalala, ni upotevu, sio huda, sio uongofu. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud raza Allah zimwendee asema, ittabi'u wala tabtadi'u, ndugu zangu fuateni aloamrisha Mtume, wala msianzishe yenu, msizue yenu. Fakad kufitum, mmetoshelezwa nyinyi, dini iko sawa, kila kitu kiko sawa. Wa kullu bid'atin dhalala, bali kila kilichozuliwa ni dhalala. Huyu ni Abdullah bin Ali, Abdullah bin Mas'ud, wa sita kusilimu katika ardhi, wa sita, yeye ni namba sita, si umeelewa? Ukisikia namba sita ya kwetu sisi ni nani? Ni Abdullah bin Mas'ud, ndio huyu anayesema hivi. Wakala Abdullah bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mtoto Abdullah bin Umar bin al-Khattab yasema hivi, kullu bid'atin dhalala, kila uzushi ni upotevu. Wa in raaha an-nasu hasana, hata kama watu huu uzushi mzuri, hakuna uzushi mzuri, watu jambo zuri bwana hili hakuna. Hawa ni masahaba ndio wanaosema, si mimi bwana, wala si wanazuoni. Hawa ni masahaba wanasema, waliokaa kitako kwenye darsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakichukua moja kwa moja. Ayuha alahbab, ibadallah, ndugu zangu katika imani, fattaqullah ibadallah, mcheni Allah, enyi waja wa Allah, Wakunu maa sadikina, kuweni pamoja na watu wa kweli. Ukweli ni upi? Ukweli ni kubakia katika dini iliyofundishwa katika mafundisho ya kitabu na sunna. Huo ndio ukweli, na kuyasadiki na kuyatekeleza yaliyomo katika kitabu na sunna. Wakunu min alladhina yastami'una alqawla, na kuweni katika wale wanaosikia maneno, fayattabi'una ahsanahu, wakafuata yale yaliyo mazuri. Kuweni hivi kwa wale wanaosikia maneno kisha wakayafuata. Ulaika alladhina hadahumullah, hawa ndio Mwenyezi Mungu aliowaongoa, aliyowapitisha katika njia ya uongozi. Wa ulaika hum ulul albab, na hawa ndio wale wenye akili sawa sawa na imara, wanapoyasikia yale maneno ya Allah, maneno ya Qur'an, maneno ya Mtume, maneno ya ulul ilmu.